Inawezekana utashangaa sana kumuona Diamond Platnumz katika listi ya wale mastaa ambao ni washamba. Sasa mimi nataka nikusanue tu kwamba Diamond naye pia yumo katika hii listi ya mastaa ambao bado ana kaushamba fulani. Kwanza nikukumbushe, huyu ni mtoto wa mjini afu ni mtoto wa Tandale. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa mtoto wa mjini alafu kuwa mtoto wa Tandale. Hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kuwa mtoto wa mjini ni advantage, lakini kuwa mtoto wa Tandale inakuongezea umakini zaidi. Si unajua ile mitaa kuishi lazima uwe mjanja. Sasa Diamond Platnumz kutokana na lifestyle ambayo aliishi akiwa mtoto, maisha yale yote ambayo aliishi enzi hizo huko Tandale, yanamfanya kuwa mgeni wa pesa, unajua kwa sababu maisha yake yamekuwa ni ya misukosuko, maisha magumu ya kuuza mitumba Mwenge, mpaka kufikia hatua ya kuwa mwanamuziki mkubwa ambaye anapanda private jet kwa ajili ya kwenda kwenye show zake, lakini pia ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi hapa Afrika, unaelewa? Swala la kumiliki pesa ukubwani ndo linamfanya Diamond Platnumz kuwa mshamba, yani kuwa zuzu wa zile hela ambazo anazimiliki. Lakini at least Diamond Platnumz ushamba wake uko katika swala zima la hela. So kwa sababu amezipatia ukubwani, kwa hiyo anazitumia ile kinoma. Unajua kuna watu wanakuambia pata hela tujue tabia yako. So sasa hivi ndo tunajua tabia ya Diamond Platnumz, na mimi nashangaa sana watu ambao wanaingia kwenye mahusiano na Diamond kwa sasa hivi wakiwa wanajua kabisa kila msichana anamtaka Diamond, kila pisikali mjini hapa ndoto yake ni kudate na Diamond Platnumz. Sijasema wote, lakini wengi ni ndoto yao kukutana na Diamond, kudate naye, unajua. Sasa Diamond amekuwa akitumia sana hii opportunity na haachi vimpite kabisa, na hii inakuwa counted kama ni ushamba fulani hivi ambao wanao bila kuziacha sketi. Kuna dada mmoja hivi katoto fulani hivi kama miaka 5 iliyopita ama 4 aliwahigi kunukuliwa akisema kwamba yeye amelala na Diamond Platnumz. So akawa anachukulia ile ni kama ujiko fulani, lakini Diamond hakuadmit na alikuwa anaona aibu sana kukubaliana na hiyo issue, na hata kuiongelea hakuwahi kuiongelea kabisa, kwa sababu yule msichana alikuwa ni msichana fulani hivi ambaye sio level zake, sio level za Diamond. So hela ikawa imemfanya Diamond kujikuta ameingia kwenye mahusiano ya kingono na mtu ambaye sio type yake, sio level zake, lakini kwa sababu kamejileta, sasa afanyaje? Nafikiri mnakumbuka yule msichana mwenye matatu mwili mzima, jinsi ambavyo alijikuta amelala na Diamond, alafu akaanza kujisnap pale nyumbani kwake, mwisho wa picha akatrend, na alipoona haongelewi sana ikabidi aende mwenyewe kwenye interview, na title zikawa zinasema tu kwamba nimelala na Diamond Platnumz. Mama yake akawa anataka fidia na nini, kwamba mwanangu bado mdogo, yuko under 18, lakini mwisho wa picha ikaja kuonekana kwamba vitu ambavyo alikuwa anavifanya alikuwa kutaka kumanipulate Diamond Platnumz, na mwisho wa siku mambo yakawa yamezimika hivyo. So Diamond hii issue yake ya kuwa mshamba wa pesa, acha aendelee kuwa mshamba wa pesa, kwa sababu kama ni kusota alisota sana na ana kila sababu. Kajala ni mtu mzima sana, lakini ana vitu fulani hivi vinavyomfanya kumshushia heshima. Sijui mnanielewa. Juzi kati mmeona sakata lake na Harmonize, wametupiana maneno mno, wamechambana sana, lakini kwa level ambazo Kajala yupo, kwa umri ambao Kajala amefikia, mimi sikuona sababu yoyote ya Kajala kuweza kurushiana maneno na Harmonize, and of course yeye mwenyewe alikuwa anamtrigger sana. So hii ni moja kati ya ushamba ambao Kajala anao. Wewe umeachana na mtu, kwani usimwache aende? Kwani usimwache akafanya mitikasi yake? Kwa nini usimwache akaishi maisha yake? Unaanza kumtrigger, unamchokoza ili akuongelee, ili upate kiki, ili kipindi chako kiende. Lakini unasahau kwamba katika kukuongelea atakuja kuongea vitu vibaya ambavyo wewe hutovipenda, na mwisho wa siku utamuomba hata anyamaze. Utatamani umuombe anyamaze, lakini mwenzio tayari anakuwa ameshakulewea. So katika hili dada yetu Kajala amefeli kinoma noma, na hapa ndo ametuonesha kwamba kumbe bado ana kaushamba fulani hivi ambacho anashindwa kujicontrol, anashindwa kucontrol lifestyle yake kwa sasa hivi, akisahau kabisa kwamba yeye ni nani, akisahau kabisa kwamba yuko katika position gani, akisahau kwamba kitu anachokifanya kitamletea madhara kiasi gani. So hii kitu Kajala imemfanya kuingia katika listi ya mastaa ambao wanashindwa kujiongoza wenyewe, na huu unamfanya aweze kuingia katika listi ya wale mastaa wa shamba Bongo. Amini usiamini, mpaka Fahyma na Rayvanny kwa pamoja wameingia katika hii list ya mastaa wa shamba kinoma noma. Unajua mambo ambayo wanayafanya wa mastaa wetu wa Bongo, huwezi kukuta star wa mbele huko, star katika nchi zilizoendelea anafanya haya mambo bwana. Yaani huwezi kukuta, kila mmoja ana mind business yake. Yaani hamna mtu ambaye anahangaika na business za watu wengine. Lakini mmeona Fahyma mambo aliyokuwa anayafanya wakati wa birthday ya Paula, lakini pia mmeona mambo aliyoyafanya wakati wa kile kipindi cha Behind the Gram yalipokuwa Yanaendelea, ilikuwa inaonekana kwamba Fahyma anajitahidi sana kumtetea Rayvanny asiingizwe katika drama za kile kipindi ambacho ni reality show. Simwamini mwanadamu wa aina yoyote. Sasa Fahyma yakawa ameamini kwamba Rayvanny atakuwa anaonewa kuingizwa katika kile kipindi na nini, lakini alisahau kwamba Rayvanny mwenyewe ndiye aliyemchiti na kutoka na kwenda aliko Paula. Yaani wakati huo walikuwa wamesharudiana, lakini bado Rayvanny alikuwa anaendelea kimahusiano na Paula. Sasa hii ikafanya kutrigger hasira za Paula na kumwambia ama huyu Fahyvanny baada ya kusema kwamba acheni kumtaja mume wangu kwenye kipindi chenu, na mbaya zaidi huyo mume wenyewe hata kumuoa hajamuoa, lakini akamuita mume wake na kutaka asitajwe kwenye kipindi. Ndio Paula aka triggered na kusema kwamba huyo mume wako alikuja kufuata nini huku kwenye kipindi chetu, na sisi tumemuingiza kwenye kipindi kwa matakwa yake yeye mwenyewe, kwa hiyo msitubabaishe. So vichambo vikaanza pale, Rayvanny na Fahyma wakaanza kumchamba Paula na mama yake na crew yao nzima, kitu kilichofanya waonekane kwamba la, kumbe hawa nao wako ovyo hivi. Kwa nini uanze kurushiana maneno? Kwa nini uanze kutupiana maneno bwana, ikiwa nyinyi tayari mmeshatoka kule, tayari mko pamoja, kwa nini mwanze tena kutupiana maneno? Kwa nini?
Hivyo. Na kwa nini hamkuifuatilia mapema?
Kwa ukubwa walionao sasa hivi sidhani kama kulikuwa na sababu yoyote ya wao kuendelea kutupiana maneno na familia ya Kajala, kwa sababu kama mnavyojua Paula mwenyewe bado ana hasira, kwa sababu Paula bado anampenda Rayvanny, sawa eh? Lakini Rayvanny hawezi kuendelea na Paula kwa sababu yeye mwenyewe amerudi kwa Fahyvanny kwa sababu pia amefulia, umeona? Alafu Fahyvanny maokoto sasa hivi ndo kama yote. Sasa kwa nini aendelee kukaa sehemu ambayo yeye mwenyewe anategemewa kule? Kwa sababu kwa Paula anategemewa Rayvanny, eh? Konde alikuwa anahudumia familia, anamhudumia mama, anamhudumia mtoto. Sasa mwenzangu na mimi Rayvanny utamhudumia nani? Na kazi ndo hivyo, mambo yashakuwa magumu. Safini katoka kaenda kwenye lebo yake, na yenyewe pia bado haijasimama ile stable, bado anaendelea kujitafuta. Sasa inakuwa ni mieyusho kuhudumia familia. Kwa hiyo hata kama anampenda Paula, hata kama anamtamani pia Paula, hawezi kuendelea kuwa naye. Sasa hii issue ya kuja kuchambana chambana mitandaoni inakuwa ni mieyusho sana. Okay, so mmekiona kitu ambacho Harmonize amekifanya juzi. Si mmeona eh? Ehe, sasa ule ndo tunaita ushamba Pro Max. Mtoto wa kiume kumchamba mtoto wa kike ama watoto wa kike kuwaongelea namna ile, I say kiukweli ile haijanyooka kabisa. Yani inaonyesha jinsi gani uko desperate na yale mapenzi. Ile inaonyesha kwamba Harmonize ni mdhaifu sana katika penzi la Kajala, na pengine alikuwa anatamani yale mahusiano yaweze kuwork, lakini ndio hivyo hawezi kuyafix. Kwa hiyo roho inamuuma. Okay, I hope wote mliona ule waraka ama waraka ambao Harmonize aliweza kuuandika. Mliona eh? Ehe. Sasa ule ndio tunaita ushamba Pro Max. Yaani mshikaji ameandika, amechamba. Hivi unaanzaje kabisa mtoto wa kiume kumchamba mtoto wa kike kiasi kile, alafu mtoto wa kike huyo mlishawahi kusaulana? Na inavyoonekana pia mpaka mtoto wake design kama alitaka kumpitia hivi kama hakumpitia. Alafu leo unaamka na kuanza kuwachamba mtu na mama yake, yani unaongea unatoa siri, wewe ni mtoto wa kiume yo bro. So hii ilionyesha udhaifu wa hali ya juu sana, na pia ilionyesha kwamba Harmonize na bado ana ushamba. Nikukumbushe pia Harmonize ametokea katika maisha fulani hivi afadhali hata ya Diamond Platnumz, kwa sababu maisha ambayo ametokea Harmonize ni maisha ambayo ni magumu kweli kweli. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuweza kuona kila kitu ambacho kina happen katika maisha yake ni kitu kipya, kinamtoa ushamba bado, na ukizingatia bado Harmonize ni mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi simlaumu sana kwa vitu ambavyo amevifanya, lakini kwa mtoto wa kiume anayejitambua ule ni ushamba mkubwa sana ambao ameufanya Harmonize kuweza kuchambana na kina Kajala na Paula. Angalia Diamond Platnumz amekuwa na wanawake kibao ambao wanazinguana nao, lakini mwisho wa picha waga anawaacha waende tu, hata kama amewahonga magari na nini, anawaachaga tu, waga hangaikagi kabisa na kuanza kuchambana nao, kuwaongelea vibaya kwenye mitandao, kuwadhalilisha na vitu vingine kama hivyo. Sijui labda kwa sababu Diamond wengi anakuaga amezaa nao, lakini mara nyingi anakuaga hafanyi vitu vya hovyo hovyo. Kwa hiyo Harmonize ameonyesha udhaifu wa hali ya juu akiwa kama mtoto wa kiume ambaye ni msanii mkubwa kwenye industry, na bila kusahau ye mwenyewe anakuwa triggered ili atoe kiki na ananasa kwenye huo mtego kirahisi kabisa, kitu ambacho kinamfanya Harmonize kuwa moja kati ya watu ambao bado wanatakiwa kuendelea kujitafuta na kujua wao ni kina nani na position zao ni zipi, kipi wafanye, kipi wasifanye, kipi waache. Unajua ndio maana wenzetu mbele huko mastaa wanakuwa na mamenta wao, yani mtu ambaye anakaa naye chini, anamuongelesha, anamkumbusha yeye ni nani.
Anamkumbusha kujitafuta, anamkumbusha position yake, na hii inakuwa ni easy yule mtu kuweza kujua ni wapi anatakiwa kukaa, ni nini anatakiwa kujibu, nini anatakiwa kuongea na nini sio cha kukizungumza. So guys, mimi nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenipata vizuri sana ninapozungumza mastaa ambao bado wanatakiwa kuendelea kujitafuta. In short ni kwamba washamba fulani hivi, nadhani mtakuwa mmenielewa, au sio eh? So guys, endelea kufuatana na sisi, make sure unaendelea kusubscribe. Tukutane tena next time, bye bye.